Mwisho wa mwezi huu wa 8 ambao ulikuwa una mambo mengi sana yanaendelea. Mungu tunamtukuza, vile vile tumepata kushinda kwa sababu tunayemtumainia ni mshindi tayari. Haleluya. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 13, neno la Bwana linasema, maana siku ile itaidhihirisha kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Haleluya. Tumeitwa katika kumtumikia Mungu, ametutoa katika ufalme wa giza, ametuleta katika ufalme wa nuru. Na tunavyotolewa huku, lengo ni kumtumikia, yani kila mmoja amepewa huduma ya kufanya, ya kumletea Mungu matunda yaliyo safi. Kwa upande wangu, kazi ambayo nimepewa, huduma ambayo nimepewa ni huduma ambayo inawapeleka watu katika njia ya kweli. Haleluya. Yaani inafungua watu macho kupata kujua kwamba hiki kitu hakimpendezi Mungu, hiki kitu hakimpendezi Mungu. Tupo kipindi ambacho mambo mengi yamebadilika, maarifa yameongezeka. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo vilikuwa kipindi kile vimeongezeka kipindi, yani havikuwepo, lakini kwa sasa vimepata kuongezeka. Sasa Roho Mtakatifu ndiyo mwaminifu, na ndio maana unapokuwa umeokoka unatakiwa uwe na Roho Mtakatifu, na sio kuwa naye tu, unatakiwa uongozwe naye, kwa sababu waongozwao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Haleluya. Sasa tu sad ni kwamba unakuta watakatifu wengi wanao Roho Mtakatifu lakini hawajui jinsi ya kuongozwa naye au hawaisikii sauti yake. Kosa kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu upo katika hatari, kwa sababu hii kipindi sauti zipo nyingi, miluzi ni mingi sana. Sasa katika kipindi chote ninachofanya hii kazi katika hii huduma, nilimwambiaga Bwana kitu kimoja, nilimsihi Bwana kwamba kwa kadi siku zinavyoenda, kadi ninavyozidi kumtumikia, mimi ndio ataniambia kwamba atanipa ishara kwamba hapa uko vibaya, hapa uko vizuri, lakini kwa yale matunda, yani kwa zile roho zinazookolewa, mara nyingi waga Bwana ananiletea watu. Kuna watu wameona walipoenda kuomba kuhusu, inawezekana ni mashauri, inaweza ikawa ni mafunuo, inaweza ikawa ni mafundisho, inaweza ikawa ni jumbe mbalimbali. Tangu huduma imeanza kuna watu waliingia magotini wakaonyeshwa, na hata kipindi wakati tunaomba, unakuta unakusanyika, ninaomba na kikundi cha watu fulani, Bwana waga anafichua haya, anaonyesha hii huduma, watu wanavushwa wengi, watu wanavushwa wengi, wamepanda meli wanavushwa. Kuna watu walionyeshwa ninaendesha gari jeupe, na unajua jeupe ni ishara ya utakatifu. Kuna watu walionyeshwa kwamba ninavua samaki wengi. Kuna watu walionyeshwa walipata kuambiwa kwamba chakula ambacho mimi ninapeleka kwa watu, kwa wale ambao kondoo wa Mungu, ni chakula kinachotoka mbinguni. Kwa hiyo ni uthibitisho ambao Bwana waga anaachilia kupata kunishuhudia, kwa sababu mimi wa kwanza nitashuhudiwa kwamba ndugu, hiki kitu unachokifanya hakijatoka kwangu au kimetoka kwangu, yaani kimetoka kwa Bwana au hakijatoka kwa Bwana. Huwaga ninashuhudiwa, yaani yule mwenye huduma huwaga anapewa kwanza kama anataka kujua, lakini kama hataki, Mungu atamwacha tu aendelee. Unakuta ndio mtu anakosea kwa kuwa tunaona utaratibu wa kuuliza. Kwa hiyo mimi huwaga ninauliza kama niko vibaya, Bwana huwaga ananiambia hapo uko vibaya, na kama kuna inahitajika kufanyiwa marekebisho itafanyiwa. Yuko kitu kilishatokea hapa katika huduma, katika hii channel. Haleluya. Kwa kuna watu walionyeshwa nina mavazi meupe tunashirikiana. Yaani hiyo yote kuonyesha kwamba ni utakatifu, kuonyesha kwamba kitu kinachotolewa hapa ni amina na kweli kinatoka kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na ndio maana siku zote ninapoachilia jumbe au ninaachilia video yoyote, ninakwambia ingia magotini umuulize Roho Mtakatifu. Sitaki kukuaminisha mimi sana kwamba eti naamini kila ninachokisema. Tu yani uwaga tuna ile kawaida tunasema kwa nilimsikia mtumishi fulani ameniambia 1 2 3. Sasa wewe Roho Mtakatifu amekwambiaje? Kwa sababu hapo unakuwa unamtegemea mwanadamu. Sasa unakuta watakatifu wengi wanatembea katika laana ya kutegemea wanadamu. Yaani anamtegemea mchungaji, anamtegemea mtu ambaye anamuita baba yake wa kiroho, anamtegemea sio nabii fulani, kisha sema yeye basi. Hajauliza au hataki kumuuliza Roho Mtakatifu anasemaje au kujua Roho Mtakatifu anasemaje iko kitu. Na wengine waulizi kwa sababu hawajui Roho Mtakatifu anasemaje. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku unadondoka katika laana ya kutegemea wanadamu. Na ndio kundi kubwa la watu wanaoitwa watakatifu wanatembea katika hiyo laana bila kujua. Shetani amepeleka, anasema huyu mbona kila jambo linapotokea hakushirikishi? Yaani kila kinachotokea akiona shida hii, akihitaji ushauri, cha kwanza anampigia mtu fulani, anampigia sio mtu fulani, lakini akushirikishi wewe. Kwa hiyo hapo tayari unakuta unamtegemea mwanadamu, amelaaniwa amtegemee mwanadamu. Haleluya. Kwa hiyo sasa iliwahi kutokea mistake na hiyo video ipo waga mimi kadri Roho Mtakatifu anavyoniongoza Ninasema kweli sifichi, kwa sababu yameongelewa mengi mengi, tumesikia huu mwezi wa 8 yameongelewa mengi, ni vita ambayo imeinuka, lakini namshukuru Mungu ninaendelea vizuri. Hakuna kitu kilichonitikisa kwa sababu wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika, hawatapepesushwa, hawatayumbishwa, watasimama katika kile kitu ambacho walisema Roho Mtakatifu amewafunulia. Na mimi ninasema ni Roho Mtakatifu ndio anayeniongoza. Haleluya. Sasa Mungu ameniacha? Hapana, hapana, Mungu hajaniacha. Wengi walitegemea baada ya haya maneno yaliyokuwa yanazunguka, mara unasikia huku upande huku wanasema hivi, kule wanasema hivi. Yaani wengi wamekaa sasa, tulivyokuwa sasa watu wengi ambao tunasema ni watakatifu. Yaani wamekaa, Roho Mtakatifu akanishuhudia kwamba watu wengi sasa hivi wanasubiria kuona umeanguka. Kwa hiyo unakuta mtu atakuja, umeposti kitu, anakuja kusikiliza, aone yani maneno, atafute yale madosari tu, aanze kusema si unaona tulisema 1 2 3, si unaona tulisema 1 2, yani ndio hicho ambacho kilikuwa kinaendelea. Nikasikitika, nikasema kweli upendo hakuna. Yaani baada ya mtu kuingia magotini kuomba, mtu anasubiria sasa anguko, anguko la mtu. Lakini Mungu ni mwaminifu, hatuwezi kuanguka rahisi. Mimi binafsi siwezi nikaanguka rahisi kwa sababu ninamtumainia Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa mengi yamezungumziwa ni ya uongo. Sasa unakuta unashuhudia uongo. Umesikia uongo na wewe unashuhudia uongo, na hiyo ni dhambi. Usishuhudie uongo. Kwa hiyo unakuta shetani amewashtaki wengi kupitia hicho. Unasikia taarifa, yani anayesema kasikia taarifa za kupokea pokea, kakusanya taarifa huko, sio kwamba ameshuhudia, kakusanya kwa sababu yeye hakuwa katika hilo tukio. Kwa hiyo amesikia, kapelekewa taarifa. Aya, na yeye naye anakuja kusema hicho, na watu wanaosikia na wanapelekewa taarifa zenye uongo ndani yake. Kwa hiyo uongo unasambaa, na ndivyo jinsi Ibilisi alipopata kuwakamata wengi kwa njia ya uongo, maneno ya uongo. Sasa mimi kwa kitu ambacho nilikisema hapa kwenye chaneli nitasimamia pale pale. Hakuna hata video moja. Inawezekana ni mafunuo, inawezekana ni mafundisho, inawezekana ni jumbe kusema kwamba hapa ninatengua. Hapana, kila kitu kitabaki pale pale, nilichokisema kitabaki vile vile. Kama nilisema, niliongelea uvaaji ukoje, mavazi, nguo fulani hazitakiwi, kama ni ulaji hivi kimekatazwa, nitasimamia pale pale. Neno linasemaje? Hizi kazi zetu zitakuja kujaribiwa kwa moto. Sasa na kila mtu atatolea hesabu yake. Mimi niko tayari kutolea hesabu ya kazi ambayo ninaifanya. Niko tayari kutolea hesabu. Je, wewe uko tayari? Upo tayari? Kwa sababu tutahukumiwa kwa maneno yetu, kwa matendo yetu. Umekaa yani unashuhudiwa kitu ambacho si kweli na wewe una support. Hiyo siku utakuja kutolea hesabu. Kila kitu kinarekodiwa. Mimi niko tayari kubeba msalaba wangu, nipo tayari, na ndio maana ninasema hii leo, hakuna hata video moja hapa nitasema kwamba niitoe. Hapana, kila kitu, ushahidi wote upo kwenye channel. Sitabadilisha kitu, kitabaki vile vile. Hata nikiambiwa kwamba anza kuposti upya, nitaanza kuposti na nitasema kile kile. Na the saddest part ni kwamba katika haya mafundisho au mafunuo au hizi jumbe, kuna watu walikuwa wanasikiliza, na waga namalizia na kusema kwamba muulize Roho Mtakatifu akushuhudie, muulize Roho Mtakatifu. Na wakiingia magotini wanashuhudia. Na kuna video zingine humu ni shahidi kabisa watu katika kuna kipindi fulani nilikuwa na rekodi watu kwamba wanasema kwamba nilipokuwa nimesikia ya mafundisho, mara kwanza nilikuwa na ugumu wa moyo, lakini nilipoingia magotini kumuuliza Bwana, Bwana akanielekeza hivi hivi. Mwingine anasema Roho Mtakatifu alinishuhudia nifanye hivi, niendelee. Mwingine anasema Roho Mtakatifu alinisukuma nifanye hivi. Sasa unakuja kujiuliza kwamba hawa watu ambao waliokuwa wanasema ni Roho Mtakatifu amewashuhudia, kwa sababu waga sipendi kumwambia mtu kwamba yani amini, ingia na wewe ushuhudie. Wanasema mwenyewe kabisa kwamba Roho Mtakatifu amenishuhudia hivi. Leo hii wanakuja wanageuka, wanasema yani kwamba wamesahau yale maneno. Tuna kawaida ya kusahau, yani hiyo ndio tatizo la wengi. Tunaongea leo hichi, kesho tunakuja tunasahau. Sasa kama mtu akusahau, utakuja kutegwa kwa maneno ya kinywa chako, utakuja kukamatwa. Kwa sababu gani? Unapoongea kitu kinakuwa kimesha, yani kimeandikwa, kimerekodiwa mahali. Sasa leo hii unakuja kusikia uongo na wewe unakuja unaamini, unatoka. Inamaanisha yule roho ulomsema kwamba amekushuhudia hakuwa Roho Mtakatifu. Wewe unanisikiliza utakuwa unanielewa. Kila mtu ninapoongea hivi, kila mtu ajikague na apate kutathmini ni kipindi gani ambacho niliingia magotini, maybe nilisikia mafundisho haya nikaingia magotini na Roho Mtakatifu akanishuhudia na nikafanya kwa matendo. Kwa sababu kama ni nguo, kuna watu walichoma kanga, Kuna watu walichoma mavazi yenye mapattern, kuna watu walienda kuteketeza vitu vya pattern na Roho Mtakatifu akawa anashuhudia, na kuna wengine walionyeshwa kabisa pattern zingine ulimwengu wa roho zikoje, wakaenda kuchoma. Lakini leo hii wanakuja kusikia maneno ambayo mengine ni ibilisi ameyachomeka mwenye ili kukamata roho za watu. Anakuja na yeye anabadilika, anageuka, ni kama mtu kusema kurudia matapishi. Kwa unakuta ukijichunguza mwenyewe unakuta kuna, yani Mungu si kigeugeu, kwamba leo aseme hivi afu kesho aseme hivi. Hapana. Ndio maana mimi nasema kama ni mfuatiliaji mzuri wa hii channel, ushahidi wote upo kwenye channel. Kuna maneno nitaongea, nitakuja kunukuu hapo mbeleni. Ninakuhurumia wewe ambaye umesikia uongo, wewe ambaye umepotoshwa, umetolewa kwenye mstari, wewe ambaye ulisema Roho Mtakatifu amekuthibitishia, na ukaona, unajua kitu kama kimetoka kwa Mungu kitakusaidia kupiga hatua mbele. Ulimwengu wa roho utajiona tu unapofanya kitu sahihi ambacho ni kama ni mtumishi wa Mungu ameletewa ujumbe, au kama ni mafundisho, au kama ni maonyo, kama ni kweli ametoka kwa Roho Mtakatifu, yatakusaidia kupiga hatua mbele. Lakini kama unapiga hatua nyuma, hapo ndipo pa kuanza kuweka question mark. Kuna watu walisikiliza watumishi fulani, lakini wakaja kupokea maono kwamba namuona yule mtumishi yani kama anafanya mambo ya uzinzi, yani anahubiri utakatifu, lakini ulimwengu wa roho anaonekana ni mzinzi. Sasa hivyo vitu ndio vya kwanza kutilia question mark. Lakini unasikiliza mahubiri, unakuja kuonyeshwa mtu ana mavazi meupe, unakuja kuonyeshwa mtu anakutoa, anakuambia kabisa acha vitu fulani, anakukemea, yani anakupeleka kwenye utakatifu, yani kinachozungumziwa kwenye ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho kinadhihirika vile vile. Yule mtu unaonyeshwa kwamba anaokoa roho za watu. Sasa unabidi ujiulize hayo. Kwa mfano nilipokuwa nasikia mara kwanza na sasa hivi kitu gani kimenibadilisha? Ni maandiko tu. Neno la Mungu linasema hapa katika Mathayo 19:30. Nasoma maandiko haya matakatifu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Bwana linasema, lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Unaona neno linavyosema, hilo ndio neno la Bwana. Wengi walio wa kwanza, yaani wengi tumepokea hii injili ya kweli. Watu wanasema tunafanya wokovu kuwa mgumu. Hapana. Wokovu ni kubeba msalaba, kujitwika msalaba wako kile itwapo leo. Sio leo unaacha, kesho unabeba. Leo umesikia hiki, kwa kuwa kile kitu umekiona ni kigumu, ulikuwa umezoea kuacha shingo yako wazi, unasikia sasa hii shingo hata ukiacha wazi hamna shida. Ulikuwa umezoea kula nguruwe, umesikia sasa nguruwe kwamba Bwana vyote amevitakasa tule tu. Yaani wewe ulikuwa unaona ugumu kwa sababu ni mlafi, unapenda sana hivyo vitu. Wewe unaposikia kile kitu unasema kumbe imeruhusiwa. Yaani haukukubaliana na yale mafundisho, ukukubaliana na zile jumbe. Kwa hiyo unakuta unasubia masikio yenye utafiti. Yaani tuna masikio ya kutafiti, tunajitafutia walimu. Huyu akisema hivi sawa sawa na mapenzi yetu tunakubali. Sasa sisi ambao tulikuwa wengi, wengi wamepokea injili ya kweli, wengi wamepata kusikia, maelfu na maelfu, watu wamesikia nchi mbalimbali, lakini hasa unakuta kwenye taifa la Tanzania, taifa la Tanzania na wengine huko katika mataifa wengi umesikia injili ya kweli, na kweli ulipokuwa unafanyia kazi Roho Mtakatifu ukimuuliza anakushuhudia. Lakini sasa Biblia inatuambia hawa hawa wengi walio wa kwanza kusikia, lakini utakuwa wa mwisho. Lakini wale walio wa mwisho hapo wanasemaje kwamba na walio wa mwisho, sio na walio wengi wa mwisho, walio wengi, yani ile wengi ni kwa wale waliosikia, lakini wa mwisho tunakuja kuona kwamba watakuwa ni wachache. Ni ndio hao ndio watakuwa wa kwanza, yani wa mwisho kusikia, ambao Bwana anatutuma kwamba peleka injili huku katika taifa hili, peleka huku, ni watu ambao ni makahaba wamekaa kule, ni watu wamejichora tattoo, wamechora ina, ni watu wa madancers, ni watu wanafanya plastic surgery, ni watu wanajaribu, wanaharibu hekalu la Roho Mtakatifu, ni watu ambao hawajapata kusikia hii kweli, ambao ndio hao sasa Mungu anawaita wa mwisho, ambao watakuwa ni wachache, ambao watakaotii na kunyenyekea na kukubali kumkiri Bwana Yesu Kristo, hao ndio watakuwa wa kwanza. Sisi tuliopokea kweli ni wengi, tumerelax, tumechukulia mazoea, lakini neno la Mungu lazima litimie. Ndiko huko tunapoenda, tupo katika mchujo, ndugu katika Kristo. Kama hujui kipindi tulichopo, tupo katika mchujo. Yaani linapotokea hili wimbi la mchafuko, Mungu anawaangalia wale wenye imani ni wapi. Kwa sababu kama wewe umerudi nyuma, ulisema kabisa, unakuta umeacha mavazi fulani, unajistiri vizuri, unavaa mavazi plain, umeacha kule hivyo vitu ambavyo Bwana amevikataza, lakini unakuja kusikia mtu anasema kwamba hilo agano la kale hilo Bwana tuliachane nalo. Kila kitu kimetakaswa, tutakula kila kitu, tutavaa nguo yoyote, tutafanya chochote. Hiyo ni njia pana. Ninakwambia kabisa ni mpango wa adui kupitisha watakatifu wa Mungu katika njia pana. Nikwambie tu, nikushauri kwamba penda kumuuliza Roho Mtakatifu kwamba ninapita katika njia gani, nionyeshe ni njia pana au nyembamba.
Jina langu limeandikwa kwenye kitabu kitakatifu watakaonyakuliwa au halijaandikwa? Ni maswali ambayo ya kumuuliza Mungu kila itwapo leo. Ninaishi katika utakatifu, ninakupendeza, nafanya mapenzi yako? Wengi hawaulizi. Sasa wengi wanapita katika njia pana. Njia ya kula kila kitu ni njia pana, njia ya kuvaa chochote ni njia pana, njia ya kutaka wepesi, kufanya wokovu kuwa rahisi ni njia pana, ndio wengi wanapita huko. Sasa ninakwambia wewe, mimi natumika tu kama chombo, nimeleta ujumbe. Bwana anasema nimekuwekea mema na mabaya mbele zako, uchague. Na mimi nazidi kukaa katika hilo andiko. Chagua wewe kama wewe. Umeamua kurudi nyuma, sawa, rudi kuvaa hizo nguo vitenge, rudi kufunga kanga, acha mikono wazi, acha shingo wazi, kula kila kitu, kwa sababu hicho ndicho ulichokichagua. Lakini mapenzi ya Mungu uchague sama, uende mbele, sio kipindi cha kurudi nyuma, uende mbele. Unajua maisha ya watakatifu wengi huko ulimwengu wa roho yako dhahiri, Mungu waga anafunua tu, kama huyu anatembea katika njia za watakatifu atafunua. Na kama unatembea katika njia kweli au kama uko vizuri na Mungu atafunua. Hakuna inayofichika. Hakuna inayofichika, ila kwa kuwa tumeacha kumsikiliza Roho Mtakatifu, yani hata akisema tumuelewi, tumebaki sasa kuweka hope zetu, mategemeo yetu kwa wanadamu. Baba yetu anasemaje? Baba wa kiroho. Aya, huyu mchungaji anasemaje? Ndipo hivyo mimi nilishakataa kuongozwa na mwanadamu, ninamsikiliza Roho Mtakatifu kwa sababu misingi niliyojengewa ni misingi imara. Sikuokoka kwa kuwekewa mikono au kuchochewa, hapana. Roho Mtakatifu alinijilia, akanishukia, akanijaza nguvu zake, akanipa maelekezo yeye mwenyewe. Makatazo alinikataza yeye mwenyewe. Sio kwamba nilipata kusikia kwenye makanisa, hapana. Huko kwenye makanisa nilienda tu kuongezewa, lakini msingi nilikuwa nimejengewa nikiwa ndani mwangu. Roho Mtakatifu ananiambia tupa pete za ndoa hizi, lakini wapo watumishi leo wameshikilia pete na tunawaamini tu, tunasema vyovyote tu sawa sawa, lakini mimi nimekatazwa kuvaa pete, nilishaitupa. Haya, misingi ya uvaaji. Yaani utakuja kuniona sasa leo hii nasema kwamba ngoja tu nivae nguo. Hapana, ninashikilia hivi ndivyo nilivyofundishwa na nitavaa hivi mpaka Bwana Yesu Kristo atakapokuja. Kwa sababu hivi ndipo kujistiri sahihi. Kuna watu wanasema oh, nimesikia kwamba tumeambiwa tuvae manguo mengi. Sasa ukiangalia nguo kama hii, unaona hapa inaonyesha nguo ilivyokuwa nyepesi. Ukivaa nguo moja lazima nguo zako za ndani zitaonekana, na kuna baadhi nilishawaambia kwamba nguo zako ya ndani inaonekana. Sasa reason ya kuvaa hizi nguo nyingi ni nini? Ili kujistiri. Kama una vitambaa vizito sawa, lakini kuna watu leo wanaanza kusema kwamba waliposikia, yani waliona shida kwamba mimi nivae nguo zote hizi. Sasa kama kitambaa chepesi kwa nini usivae? Si unataka kumpendeza Bwana Yesu Kristo? Lakini kwa kuwa hatuna upendo kwa Mungu wetu, upendo wetu uko moyoni. Tunasema tunampenda Bwana Yesu Kristo, kumbe umpendi. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, lazima uvae vile Roho Mtakatifu anavyotaka. Lakini wengi tunataka tu kuvaa, unavaa kitu kitambaa kama ni gauni, unavaa tuna kiandasketi. Kiandasketi chenyewe ni chepesi. Kwa unakuta upepo ukija, mtu mistari ile ya nguo ya ndani inaonekana, kifua kinaonekana. Wewe ni shahidi. Yaani hakuna inayofichika. Sasa mbele za Mungu nakuwa uchi. Mbele za Mungu nakuwa uchi. Huko ndo kubeba msalaba. Lazima uvae kwa kujistiri mwanamke. Yaani tunazidiwa hata upande wa pili. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku ni watu ambao ni lile kundi la wengi, walio wa kwanza watakuwa wa mwisho. Maandiko lazima yatimie. Sasa jichunguze, wewe upo katika kundi gani? Ni mtu ambao umeshapepetwa huko chini, umeshatolewa, upo katika njia pana. Hayo majibu Roho Mtakatifu ukimuuliza atakupa. Haleluya. Ninakushuhudia hivi, ninakukumbusha haya kwa upendo, kwa sababu wengi wameshajisahau, wengi wametolewa kwenye mstari, wapo katika njia pana. Ulize Roho Mtakatifu, jina langu limeandikwa? Ukija sasa hivi Bwana Yesu Kristo, ninaondoka au ninaachwa? Kwa sababu tupo katika dunia ambayo imejaa uharibifu. Shetani anatuinda kila tuendapo. Ukienda huku kuna mapindikizo utapata, ukikaa huku kuna vitu utarushiwa, makombora. Kwa hiyo unakuta lazima ujichunguze kila unapopata nafasi, kila unapopata muda lazima ujichunguze. Yaani uwe mtu wa kuomba rehema na toba, kuambia Bwana nichunguze. Hiko ndio kipindi tulichoishi, sio kipindi cha kutaka naomba unibariki, ni kipindi cha kumwomba Bwana akuchunguze wapi ambapo bado. Sasa wengi wametolewa, wamepeleka kwenye njia pana. Wanarudia matapishi. Waliacha baadhi ya vitu wanavirudia tena. Wamesikia nani? Ni mtu mwanadamu, sio Roho Mtakatifu kuthibitisha kwamba Bwana hiki ninachokisikia ni sawa. Mwanadamu tayari, kwa sababu vile vitu walikuwa navyo, yani mguu ndani mguu nje, wanaona ni vizito, na wakati neno la Bwana linasema kwamba tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu, kwamba yani wokovu bila kuwezeshwa na Roho Mtakatifu haiwezekani. Tunayo ndio maandiko matakatifu, lakini pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu, yani maarifa yaliyowekwa humu au maana ya maandiko, tutapotea.
Sasa mtu amesema tu andiko linasema, maana lile andiko ni nini? Roho Mtakatifu atakujulisha. Lakini wengi tumekazana, tumeshika maandiko, lakini maana yake halisi ambacho kilichomaanishwa hatujui, na ndipo hapo tunakuja tunapotea. Kwa hiyo unakuta tunajipa faraja kwamba tunayajua maandiko, lakini maana kilichomaanishwa, yani maarifa yale andiko ilimaanisha nini hasa, hatuna hiko kitu. Sasa unakuta hawa watu ndio wanawapoteza wengi. Mimi huwezi ukaniumbisha. Huwezi ukaniumbisha kwa sababu mwisho wa siku unaposoma neno, Roho Mtakatifu atakupa maana yake, inamaanisha nini? Nini maana yake? Na sisi tu viungo, huyu atafichuliwa hichi, huyu atafichuliwa kile, kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema kwamba sasa tuone, tuone kazi yake itakuwaje, tuone yale maono yake na ndoto zake zitakuwaje. Hapana ndugu katika Kristo, ukishajengwa katika misingi imara huwezi kupepesuka. Na haya ni mafuta. Unaposikia huku unatukana kwa ajili ya kazi ya Kristo, ni mafuta unazidi kupakwa. Na kuna maono ambayo hapo nimekumbushwa. Kuna kipindi nilielezea kwenye channel, nilielezea kwenye channel kwamba niliona napata vita kwa Wachina, kuna watu makabila, yani unakuta mataifa mbalimbali wamekusanyika, wazungu sijui nini, wamekaa ni kama wanapanga mpango wa kuja kuniangamiza. Kipindi hiko ndo yani mwanzoni mwa wokovu kabisa. Hayo maono nilielezea huko kwenye channel, ushahidi upo, kama unakumbuka basi itakuwa ni vyema. Sasa nimekuja kujua maana yake hapa mbeleni kwamba Wachina, kwa nini Wachina wanikimbize na mapanga? Kwa nini hao wazungu watake kuniangamiza? Sijui wazungu, yani watu wa mataifa ya watu weupe, kwa nini watake kuniangamiza? Ndio nikaja nikapata kufahamishwa kwamba ni hivi vitabu vya rehema na toba. Nimepata neema ya kupeleka hivi vitabu watu watubu, watu watubu mataifa mbalimbali, wazungu, wa China. Nikaja nikapata kufahamishwa kwamba hii ni vita ambao waliona kwamba hivi vitabu vitawafikia watu, tutawatoa katika, yani ni kama mateka wao watachukuliwa. Kwa hiyo walikuwa wanapambana ili kuzuia hii kusudi la Mungu, lakini siku zote Mungu wetu ni mshindi, tukashinda, na ndio maana hivi vitabu vimeweza kupenya, vimewafikia watu kwa njia ya urahisi sana. Nipo Tanzania, lakini kazi ya Mungu inaendelea, dunia nzima itazunguka katika jina la Yesu Kristo. Na kuna watu wameshuhudiwa, kuna watu walipokea hivi vitabu wakatubu, na unyakuo ulivyokuja wakanyakuliwa. Kwa hiyo wewe unayepuuzia haya maombi ya rehema na toba, hasara kwako. Mimi nazidi kusonga mbele kwa sababu Bwana alinishuhudia kwanza watu wengi wataokolewa, lakini Mungu waga anathibitishaga kazi yake kwa wengine. Kuna watu walionyeshwa vimefika nchi mbalimbali na watu wanataka kutubu na kiu. Kwa sababu gani? Hawa ndio wale kundi la walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Lazima maandiko yatimie, sababu hiki kitabu kinapofika huko China, kuna miungu ya ile sehemu imekaa pale maalum kuwazuia watu wasiokoke. Kuna miungu sio ya Spain, kuna miungu ya France, kuna miungu ya Rwanda, inakaa pale kuwashikilia watu wasinyakuliwe, wasijue kweli. Sasa mtu anapopokea hiki kitu, ile miungu inainuka. Kwa hiyo vita itakuwa kawaida. Yaani just imagine kila nchi ambayo nimefanikiwa katika mataifa 22, miungu imeinuka inaleta vita. Sasa ukijitambua kwamba umeitwa katika wito gani, vita unayopitia ikoje, hutakaa ni mtu kupepesushwa, hutakaa mtu wa kujichanganya changanya, hutakuwa mtu kigeugeu, utasimama katika kusudi la Mungu, kwa sababu anayepigana hivi vita ni Bwana wa majeshi, Bwana Yesu Kristo, sio sisi. Haleluya. Kwa hiyo mwisho wa siku kujitambua ni muhimu sana, kutakufanya usitoke katika mstari, kutakufanya usiumbishwe na miruzi, miruzi itakuja mingi, itakufanya ukae katika kusudi la Mungu na kazi ya Mungu izidi kwenda mbele. Kama kuna kitu ambacho nimesema katika video hizi katika hii channel ambacho hakijatoka kwa Mungu, mimi huwaga namuuliza Roho Mtakatifu, Bwana, kama nimekosea, nilikusikia vibaya, ninaomba uniambie, ninaomba unisaidie. Sinaga aibu kusema kwamba eti nirekebishe ile damage, watu watanionaje? Sinaga hiyo kitu. Mungu amenipa moyo wa ujasiri, sifa, heshima na utukufu ni kwake. Na ilisha kutokea hiki kitu nilioelezeaga video hapa, inazungumzia mambo ya kimwili, kimtu, sijui kiroho. Nikaja nikasema na mimi, kumbe baadaye Roho Mtakatifu akaja kunikemea, akaniambia kafanye urekebishe. Yaani pale pale nikapata kuonyeshwa andiko linahusiana nani kwamba hayo maneno yameandikwa. Lakini mimi nikaja niliposikia sehemu nikasema kwamba hatutakiwi maneno yote yasiyokuwa na maana, tutahukumiwa. Maneno kama kimwili, kimtu, kiroho. Sasa mwisho wa siku unakuta umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, umetegwa. Hiyo siku nilitetemeka sana, lakini Mungu alinipa ujasiri, na hiyo video ipo humu, nikasema kabisa kwamba narekebisha pale ambapo nimefanya mistake. Kwa hiyo kama kungekuwa na video nyingine ambayo haikutoka kwa Mungu, ningeshakuja kurekebisha hapa, kwa sababu waga namuuliza Roho Mtakatifu. Najua ipo siku ya kutolea hesabu. Hukumu ya wale ambao wamewekwa kuwa viongozi wengine ni kubwa.
Kwa hiyo ninajua maandiko yameshatuelekeza kwamba ipo hukumu, watu kila mtu kazi ya mtu itapimwa, kama ni kazi mbovu itateketea kwa moto. Kwa hiyo hiyo andiko lipo najua. Kwa hiyo uwaga ninamuuliza Roho Mtakatifu. Sasa kama ukiniona sijasema chochote ujue kila kitu kiko vile vile. Mwenye sikio na asikie. Anayetaka kufanyia kazi hizi jumbe, basi Mungu akusaidia kutie nguvu. Lakini kama hutaki kufanyia kazi, unataka kuenenda kwa ile njia ya urahisi, njia pana, sawa. Uamuzi ni wako. Mema na mabaya yamewekwa mbele zako, ni wewe sasa kuchagua. Shalom, shalom.